Bisha mimi usinione. Yaani wewe ni mjinga zaidi ya wajinga.
Pata filamu nyipya inachapishwa ndani ya DRC. Chaguo la Mama, Chaguo la Mama. Kisha mazishi la mama, isitoshe aliachia agizo kwa watoto wake. Utaipata ndani ya films hii. Kupitia ujanja wa shemegi, ona mahali alipojikuta.
Alafu nakubebesha salamu yangu ukampe Petro na Yakobo.
Kaka, stop!
Yote inapatikana ndani ya films Chaguo la Mama. Chaguo la Mama inachezesha na wa superstar
Tresor Alfred, Costis Diba, Abigail Joan, Elva Isabel, Boise Son Fresh, Recho Musu, Mafie
na wasanii wengine kibao, wote wanapatikana ndani ya kundi House of Congo Movie DRC Presents.
Samahani sister.
Mimi?
Yeah. Habari yako mrembo?
Nzuri, habari yako pia?
Salama.
Mbona toka toka moshi kwenye kinywa chako? Kuna nini?
Sawa, haya ni matatizo ya mazingira.
Mazingira?
Haya, ndio. Haya, tuachane nayo. Nataka kujitambulisha kwako.
Hamna tatizo.
Okay. Kwa majina naitwa Elvis. Siwe mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Afiza. Halafu na muhimu gani kujua jina langu?
Sio kwa ubaya. Naamini sasa Mungu anatimiza wazo la kila mtu katika maisha ya mwanadamu.
Kwa hiyo na maisha?
Sio kwa ubaya. Itakuwa vizuri uchukue hiyo kadi yangu, alafu ndani kuna namba ya simu na mahali ninapopaishi.
Hamna tatizo. Ila unaonekana ni mfurahivu kiukweli.
Au sijali, hiyo ni mambo ya kawaida.
Asante. Baadaye.
Haya, nasubiri simu kutoka kwako.
Haya.
Thank you. Bye.
Okay, bye.
Kaka, kaka unavuta bangi kaka.
Alafu wewe umeona hiyo ni bangi?
Na ndio maana kaka, tangu toke huko mjini umeshabadilika kabisa.
Hebu sikiliza. Usijifanye wewe ni mjeuri. Kumbuka mimi ni kaka yako. Umenielewa? Hebu kuwa na adabu.
Kaka, kwa taarifa yako, mimi nakwenda kumwambia mama.
Wewe unasema nini?
Nakwenda kumwambia mama. Mama!
Wewe.
Mama!
Hebu subiri.
We mwanamke, unaweza ukaniambia kilichokufanya utoke hapa na kwenda huko nyumbani kwenu ili ukapeleke umbea kwamba unateswa hapa?
Mume wangu, kweli ya Mungu sijawaambia chochote ndugu zangu.
Basi kama ukuambia, ni nani mwingine anaweza kuwapa hizo habari?
Sijui, ila unanionea tu bure mume wangu. Na kumbuka, wale ni ndugu zangu, ikipaswa kwanza kuwaheshimu.
Nisikilize, laiti wangeongea kwa heshima ningewasikiliza. Alafu endapo ikitokea siku watoka hapa na kwenda huko nyumbani kwenu, ndio siku utakayobaki huko huko. Mjinga mkubwa wewe.
1000, 1000, 2000, 2300, 1100, 2000, 3000.
Za asubuhi kaka.
Salama.
Yaani mpaka saa hizi Kostisi na mke wake hawajaamka.
Inaonekana shamsahau Kostisi. Huyo kashaondoka zamani, ila akaacha pesa za matumizi huko.
Kiukweli huko Stisi atabadilika, na kama anaweza badilika, basi ni mpaka mafungo ya wiki 2, la sivyo tutajisumbua bure.
Hiyo ni kweli Joan, tujitahidi kumbadilisha, la sivyo atapotea mazima.
Haya, endelea na shughuli zako.
So fresh.
Hivyo mwanamke, kwa nini unaning'ang'ania? Ama hivyo ndivyo ulivyofunzwa na wazazi wako? Mambo mengine nikuulize mpaka utafikiri umezaliwa shimoni.
Mume wangu, acha kunitusi, acha kuingiza familia yangu katika ugomvi wetu, acha kuumiza moyo wangu zaidi ya hapo. Nakuomba please.
Acha kujisumbua kuweka mfereji wa machozi katika sura yako. Mimi nadhani najaribia makeup yako bure.
Hivi Mungu, kwa nini najisumbua kubaki katika ndoa ambayo sioni raha yake? Na kama huu ndio mume uliniandalia, basi nakuomba mbadilishe Mungu wangu.
Hivi kwa nini namtesa mtoto wa watu? Kostise, Kostise, kumbuka kwamba ukubwa wa kichwa sio kuwa na wingi wa akili.
Usiniguse.
Nini?
Nimekwambia usiniguse.
Geuka huku basi.
Ah.
Karibu mume wangu. Yaani nimekuandalia.
Nisikilize mwana. Sihitaji chochote kutoka kwako. Ila nachohitaji, naomba ingia ndani, chukua kila kilicho chako na urudi kwenu. Kwa sasa namleta mwanamke anayenifaa.
Nimekosea nini jamani? Kosa langu ni nini kwako ili unifukuze?
Nimekuchoka, sikuhitaji tena. Kwa sasa namleta mwanamke anayenifaa.
Hivi wewe ni binadamu gani usiyekuwa na utu? Ni mangapi umenitendea, lakini nilikuvumilia. Na leo unaamua kunifukuza kwako? Asante, asante kwa kile ulichonifanyia. Na wewe unamwamini kwamba ndiye atakayekuwa mke bora kwako, ipo siku atakutoa machozi. Huyu ni mke wa tamaa tu kwako. Asante, naondoka. Baki na huyo unayemwamini.
Hapana wifi, usiondoke.
Usikubali kushindwa. Acha kuwa mdhaifu. Pambana wifi.
Leo sitamsikiliza mtu yoyote. Kama ndugu yenu ameamua iwe hivyo, acheni iwe hivyo. Mimi naondoka. Mbaki na huyu ndugu yenu na umpende.
Hivi Kostisi, kwa nini umeamua kufanya hivyo? Kwa sababu kaka Boizia hayuko nyumbani?
Sikilize, leo sitamsikiliza mtu yoyote. Na ninyi kama mnataka kuondoka, ondokeni.
Ila Kostisi, angalia vizuri na umwangalie huyo mke wako vizuri. Usije ukalala tajiri alafu na mke maskini. Kwa heri, mimi naondoka.